Jina ninaitwa Emmanuel S. Mwanisawa, ni mwana CCM lakini pia ni mchungaji wa hapa kwenye kijiji chetu au kitongoji chetu cha Makubi. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa maelezo yake mazuri. Mimi nilikuwa naiongeza tu kwamba Mheshimiwa Diwani umeeleza kwamba barabara yetu ipo sijui TANROAD, unasema TANROAD ambayo imeshiriwa na mkoa, lakini tunayo furaha kukuona wewe hapa kwa sababu wewe ndiye daraja letu. Sisi hatuwezi tukazungumza na watu wa huko wilayani mpaka mkoa, lazima tuongee na wewe ili kufikisha mawaidha yetu kule. Wewe ndio daraja la kuvusha maelezo yetu kuyafikisha kule. Tunaomba tuongezee maelezo yako kwamba tuna shida sana kwenye barabara hii. Kila mwaka wa mjao huwa mara nyingi kunakuwa na usumbufu huu, na sio mara moja, ni usumbufu mkubwa. Mimi nilikuwa mjini kwenye vikao, lakini mara katoka pale usiku kufika pale, tukashuka gari tukaanza kuvuka kwa mguu. Nilianguka mimi na makoti yangu na Biblia zangu nikaangukia kwenye maji. Tunaomba tafadhali utufikishie machozi yetu kwa wahusika, barabara yetu iinuliwe juu, halafu itengenezwe madaraja makubwa yawe yanapitisha maji kwa wingi.
Barabara yetu hii hapa ni ya TANROAD. Ni ya nini? Ya TANROAD. Nakumbuka tulipokuja kwenye kamati ya fedha, viongozi hao waliomba daraja tu la kupitisha vifaa, yaani kutoka barabarani kwenda kwenye barabara yetu ya shule ile, kwenye mfereji hapa. Waliomba tu ile kuweka mtaro, yani kwamba wapitishe tu pale kwenye mtaro. Lakini tulifeli kwa sababu barabara hii ni ya TANROAD. Tulikwenda kama halmashauri tukamshika TARURA ambaye ni mtu wa kwetu, akasema jamani, pale sina budget na wala sina sehemu ya kuchukua kwenda kufanyaje, kuingiza kwenye TANROAD. Kwa wale TANROAD ndio wanatakiwa waje wafanyaje, watutengenezee barabara hizi, zinakwenda zinapandishwa hadhi. Kwa hiyo hii barabara huwezi kuona TARURA wanashughulika nayo. Kwa hiyo TANROAD kama TANROAD tunapeleka malalamiko yetu TARURA, TARURA nao wanapeleka TANROAD kama mashtaka, kisha TANROAD wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo tuombe tuwe na uvumilivu, lakini hapo leo na nafikiri nimepita, kuna magreda yako pale yanaanza kufanya taratibu, jambo litafanyaje, litakaa sawa. Kwa hiyo wananchi tunaomba tu tuwe wavumilivu, lakini mwaka huu pia ni mwaka mgumu. Mwaka umeweza kutangazwa kabla ya mvua kunyesha kwamba mwaka huu ni mwaka wa El Nino. Kwa hiyo niombe sana tuwe wavumilivu, lakini tuchukue tahadhari sana.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.